Maisha ya mzee Gamba na binti yake Tina bado yanaendelea kuwa magumu kwa sababu wanachokishika, wanachokipanga wanashindwa kufanikiwa. Kisicho riziki hakiliki, mwisho wa dhambi ni mauti. Na sasa kila mpango wao unakufa kwa sababu walitenda dhambi juu ya maisha ya watu wengine, na sasa wanahangaika kwa kile ambacho walikipanda katika maisha yao. Sasa tumaini kubwa limeelekea kwa Amos ambaye alipewa vitu na Tina ili aweze kwenda kumuuzia ikiwemo simu. Sasa tunatazama nyakati za asubuhi, Tina anapiga simu kwa Amos lakini Amos hapatikani. Sasa baba yake anamuuliza Tina, ulimpatia mtu gani hivyo vitu na je, unafahamu alipo? Basi baadaye anakwenda kumwambia kitu kikubwa kinachohitajika kwenye hii pesa, sisi tuweze kupata sehemu nyingine ya kuishi, kwa sababu si vyema binti na baba yake kukaa katika chumba kimoja. Hiyo pesa ndiyo itakao kwenda kutuinua. Na je, umempatia mtu unayemwamini? Na sasa Tina amekuwa na wasiwasi, na baadaye anakwenda kwa Amos kwa lengo la kwenda kupata ile pesa yake. Lakini tukumbuke baba yake na Tina mpaka sasa hana amani, na yeye pia roho yake iko juu juu, pressure inapanda na kushuka katika maisha yale. Na tunatambua mama yake na Tina alitoroka na pesa zote na vitu vilivyobaki, vitu vya thamani, na sasa anakwenda kumfata Amos ili aweze kupata vitu. Wakati anagonga hodi, sasa Amos hayupo, na baadaye anatoka mama mmoja na wanaanza kujibizana kwa sababu Tina ana roho fulani hivi, ana kiburi ndani yake, na sasa kile kiburi kimempelekea kukwazana hata na yule mama, kwa sababu alikuwa akipiga kelele na baadaye akawa anaongea maneno ambayo hayapendezi. Baadaye sasa Tina anaendelea kumsubiri Amos ili aweze kurudi, lakini bahati mbaya mpaka usiku hajarudi. Huku sasa yule mama anamwangalia tu Tina, huku hahitaji kuzungumza naye kwa sababu tayari Tina ana kiburi ndani yake. Sasa mwamba mmoja anakuja anakwenda kutoa taarifa kwamba Amos amehama. Huku sasa Tina anadai pesa ziko kwa Amos na Amos amehama, hapatikani hata kwenye simu. Baadaye anapewa taarifa amehama, anaenda kuishi katika maeneo mazuri mazuri, kwa sababu ni pesa nyingi ambayo Amos anakwenda kuipata kupitia vile vitu. Sasa watu wanamcheka, yule mama anamcheka, niwe binti kweli unampatia pesa mtu? Aise, inashangaza kweli kweli. Anashuka chini akitokwa na machozi kwa kile ambacho anakisikia kwamba Amos ambaye alikuwa ni tegemeo kwa upande wake na baba yake. Hivyo sasa, je, baba yake akipata taarifa atafanya kitu gani? Mzee Gamba bado anategemea ile pesa na Tina naye anategemea ile pesa, na sasa Amos hayupo tena. Aise, mambo ni magumu kweli kweli kwa upande wa familia hii hapa, mpaka sasa wanahangaika kweli kweli. Sasa kwa upande wa Dennis na Kevin, huku bana vita bado inaendelea. Dennis anatega mitego yake, Kevin anatega mitego yake. Sasa Dennis naye ametambua jambo moja ambalo ni kubwa sana, baada ya kumwagiza Sam aweze kufuatilia swala zima la Kevin alitoa pesa wapi. Wakati anapata ile taarifa ni kwamba mpaka mara ya mwisho Kevin alikuwa hana uwezo wa kulipa bili ya magonjwa ambayo mama yake alikuwa anaumwa. Sasa hizi pesa amezipata wapi? Basi Sam anakwenda kumwambia mtu wa kwanza ambaye amehusika kwenye kununua hizi hisa katika kampuni, wa kwanza kabisa ni Oti. Oti ndiye aliyemsaidia Kevin kupata hizo pesa, lakini tulikuwa hatujui ni nani ambaye yuko nyuma ya hili swala. Sasa anakwenda kupewa taarifa kwamba Lati naye anahusika na Lati naye ndiye aliyetoa pesa. Sasa Dennis anashangaa na kuuliza, Lati yupi ambaye unamzungumzia? Anaambiwa huyo huyo mke wako, huyo huyo mwanamke wako. Basi Lati ndiye aliyehusika na ndiye alikuwa na mawasiliano na Kevin. Sasa tunatazama Dennis anapata taarifa hizo, Akiwa na wasiwasi, baadaye anakimbia nyumbani kwenda kuangalia kitu gani kinachoendelea. Sasa anapiga simu haipatikani kwa Lati, na akaenda kuchukua begi lake ambalo alikuwa amehifadhi fedha ambazo alimfilisi mzee Gamba, na sasa anakwenda kuangalia hakuti chochote. Yeye alifanya hivyo kwa lengo la kuwa anapeleka taratibu taratibu benki kwa sababu wasimshtukie. Sasa pesa hazipo, kwa hiyo anaonekana kabisa akitokwa na macho kwa kile ambacho kinaendelea. Mbio mbio sasa anakwenda kwa Kevin na kwenda kumuuliza Lati yuko wapi, na Kevin anamwambia Lati ndiyo nani, na je huyo Lati anahusiana vipi na mimi? Baadaye Kevin anakwenda kupewa jibu kwamba mimi nikimkamata Lati nitamuua kwa sababu yeye ndiye aliyeniingiza huko, yule ni mwanamke wangu mimi, lakini anafanya hivyo. Baadaye sasa Kevin anakwenda kumwambia wewe kumbe una wanawake wawili, kwa sababu wewe ulikuwa umemuoa Tina, mimi nikajua kwamba umemuoa Tina peke yake, kumbe una mwanamke mwingine. Sasa hapa anazidi kumchokonoa Dennis ili azidi kuzungumza mambo mengi, lakini Dennis akapaniki kinoma noma na kumwambia sasa mimi nitamkomesha na wewe nitahakikisha unatoka kwenye hicho kiti. Baadaye Kevin anamwenda kumwambia kwamba mimi mambo ya mapenzi siyahitaji na wala sihitaji kusikiliza swala lolote kuhusiana na mapenzi. Mimi nahitaji hapa ni kazi tu. Kama una mambo ya kiofisi basi nakukaribisha sana, na pia nakuhitaji uje na taarifa kuhusiana na kile ambacho nilikuambia. Sasa tunatazama Dennis akitoka na macho kwa kile ambacho anakisikia mpaka sasa ni kwamba Lati anahusika kwenye hili jambo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa upande wa Kevin na Loveness, na huku sasa tukiangalia kwa upande wa Bonnie na Kevin, wao wanaendelea na mpango, na anamwambia kabisa kwamba kwa sasa tuwe makini. Sasa kwa upande wa Loveness na Kevin, wao bado mambo hayajakaa sawa sana. Wakati wa usiku tunaona Kevin anakwenda kumsalimia mama yake, kumjulia hali, lakini anakuta Loveness yupo kama kawaida, kwa sababu yule ndiye anayemhudumia, kwa sababu mama yake hajiwezi kwa chochote. Na sasa Kevin anauliza kwamba mama anaendeleaje. Loveness anasema kwamba anaendelea vizuri kwa sasa, anakunywa dawa vizuri na anakula vizuri, lakini Kevin anaonekana hahitaji stori nyingi sana. Loveness anamuuliza kwamba ndo umetoka kazini, lakini Kevin anajibu kwa nyodo ni kama vile hahitaji hivi kuzungumza na Loveness, na baadaye anamwambia ngoja mimi niingie chumbani. Sasa kitu ambacho kipo, Loveness akaenda kusema yani mimi huwa namsamehe haraka sana, lakini yeye mpaka sasa amebeba haya mabaya ambayo anayo moyoni mwake na hahitaji kuzungumza na mimi. We muache tu, na mimi ipo siku nitafanya hivi ili aweze kuumia kama anavyoumia mimi, kwamba naye atachelewa kumsamehe. Kwa hiyo mpaka sasa bado hawajakaa sawa. Aisee, movie bana inazidi kuwa kali, inazidi kutufundisha maisha ya kweli, na sisi kama kawaida yetu sisi tunanyofoa nyama na maanisha ujumbe ambao unatakiwa kutufikia. Basi chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gusa hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.